Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Hapo uwapo na shaka kama hii, usikae tu. Na hili naomba niwaombe wasikilizaji wote, tuache kunung'unika, tuanze kulalamika.
Okay.
Kanuni haziwezi zikafanya kila kitu. Kuna vitu vingine ambavyo bado ni wajibu wa mimi mtumiaji mmoja mmoja. Kama unaona kuna matumizi sio sawa, nenda kwa mtoa huduma, utapewa taarifa ya matumizi yako.
Ndio.
Kwa nini kimetokea hicho kilichotokea. Na watu wengi kama nilivyosema, umekuta mwishoni unakuja kugundua kuna wamejiunga kwenye vitu ambavyo wanakatwa pesa. Na wewe una haki ya msingi pale unapogundua hilo kujitoa kwenye hizo huduma. Tuendelee kutumia pia hatua hizo mbalimbali kuhakikisha mtumiaji mmoja mmoja unajipatia huduma unazozihitaji. Lakini wakati huo huo kuna uhalifu pia mwingi unatokea. Tafadhali tusigawegawe kwa watu vifaa vyetu, tulinde vifaa vyetu. Msingi ni kwamba mamlaka inaendelea na hatua mbalimbali za kuhakikisha mtumiaji wa huduma za mawasiliano hapa nchini anaendelea kufurahia huduma zinazopatikana kwenye mawasiliano ya simu. Lakini pia mamlaka ya mawasiliano inajali hali na mambo mbalimbali yanayotokea kwa watumiaji, na wakati wote imeendelea kuboresha vitu mbalimbali kwenye sekta. Changamoto ulizokuwa unakutana nazo kwenye vifurushi vya simu kupitia kanuni hizi kwa kiwango kikubwa vinaenda kutatuliwa. Lakini wewe mtumiaji wa mawasiliano una wajibu pia wa kuendelea kutumia huduma mbalimbali za mawasiliano kwa maendeleo yako. Lakini pale uwapo na changamoto iwayo yote, mamlaka ya mawasiliano tuko tayari, tuko kwa ajili ya kukusikiliza, lakini kwa ajili ya kushughulikia malalamiko yako. Ofisi yetu ya kanda iko jengo la NHIF ghorofa ya 5. Karibu sana tukuhudumie. Lakini pia kwa mawasiliano, uwapo na changamoto ya kimawasiliano, kwanza piga kwa mtoa huduma wako namba 100.
Ndio.
Wasilisha lalamiko lako. Pale ambapo utatuzi wake haujaridhika nao, piga pia huduma kwa wateja Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania namba 08 0000 8272. Na namba hii utapiga ni bure kabisa. Lakini uwapo na changamoto za mbalimbali za mawasiliano, unaweza kuwasilisha pia malalamiko yetu kwa njia ya email malalamiko@tcra.go.tz, malalamiko@tcra.go.tz. Lakini pale ambapo kuna jambo linatokea na wewe mtumiaji wa mawasiliano una wajibu wa kuunga mkono udhibiti, kuunga mkono utimizi wa sheria.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.